Msihalalishe dhambi la kusengenya kwa sababu ya mambo ya kijinga. Pana watu wanafikia kiwango cha kuhalalisha dhambi la kusengenya eti kwa sababu ya siasa. Wajua huu ni msimu wa siasa, msimu wa uchaguzi, kwa hivyo sasa nini? Mnange mpinzani wako unavyotaka. Msihalalishe hili dhambi kwa sababu za kisiasa, kwamba hichi ni kipindi cha uchaguzi, unajua huu ni wakati maalumu watu wasengenyane tu kwa lugha ya kampeni au kwa lugha ya kutangaza sera za mgombea unayempenda. Ittaqullah ayuha almuslimun, muogopeni Allah kuwasengenya watu au kuwazulia kwa sababu yoyote ile. Sababu za kisiasa hazivunji undugu wetu wa Kiislamu, na ndiyo maana mnaambiwa ittaqullah fi hadhihi siyasat, muogopeni Allah Waislamu. Mimi nazungumza na Waislamu, sizungumzi na makafiri na watu wasiokuwa na dini, sizungumzi na wapagani. Niko msikitini hapa nazungumza na Waislamu wenzangu, na tuna haki hiyo ya kuambiana. Hata kama Waislamu wanayafanya hayo mambo, hatuwezi kuacha kuyasema. Waislamu wangapi ni walevi na wanauza ulevi, wanaupromoti ulevi, wasimamizi wa ulevi, lakini ndio tuache kuzungumza pombe kwa sababu kuna Waislamu wanakunywa au wanauza? Wangapi wazinzi? Tusizungumze zinaa. Kwa hiyo hata kama kuna Waislamu wanasiasa, wasione vibaya zikizungumza siasa katika upande wa kuwakosoa. Siasa hizi hazihalalishi kuvunja heshima za Waislamu. Kama wewe umeingia kwenye kinyang'anyiro, unatafuta uongozi na unatafuta maslahi ya kilimwengu, tumbo, chunga maslahi ya Waislamu wenzio, chunga haki za watu. Wallah, utazungumza leo utapigiwa makofi, pengine hiyo nafasi utaipata, lakini ulitumia uongo na uzushi na kumchafua ndugu yako kwa sababu ya siasa, utalibeba hilo. Kwa hivyo hizi sababu, kuna watu wanaona ni sababu za maana. Tulikuwa kwenye kampeni kaka, unajua bwana siasa bwana, lazima tukunange. Kuna Uislamu jahil wewe, kuna Uislamu wa anta muslim. Kwa hivyo mambo haya hayahalalishi usengenyi wala kuwazulia watu. Hakuna kipindi ambacho dhambi hili litakuwa halali, na ndio maana mnahusiwa ad-demokratia al-kufriya, hii demokrasi, hii mifumo ya demokrasia hii ni mifumo ambayo katika madhara yake, na hii wanaeleza ulama katika adrar ad-demokratia, annaha tufdi ila hadmi al-ukhuwa. Miongoni mwa madhara ya demokratia ni siasa ambazo zinapelekea kuvunja undugu wa Kiislamu, undugu ambao umeunganishwa na Allah. Wangapi leo wanachukiana kwa sababu ya siasa? Chama hichi na chama kile, chama tawala, chama upinzani, chama kadha, chama kadha. Wangapi leo? Ilifikia mahali pana watu walikuwa hawazikani, hawasalimiani, hawatembeleani, watu wanafanyiana mabifu humu, watu wanapigana, mtu anamtumia mwenzie watu wamuue au wamjeruhi, watu wamwagiwa tindikali, sijui wanatekwa. Mambo hayo wanayafanya baadhi ya Waislamu. Usifikiri ni halali mambo hayo, ni mambo ya haramu kwa sababu ya njaa na ujinga uliokuwa nao na uroho wa madaraka unakanyaga misingi ya Uislamu. La wallah, tutayazungumza haya katika misikiti yetu. Ndiyo kazi ya membari hizi. Kama walivyo wanasiasa wanazungumza siasa zao kwenye majukwaa kwa lugha ya uhuru. Na yazungumza haya kwa sababu ya wakati huu tunaokwenda nao. Ikiwa mnatafuta madaraka, mnataka uongozi, mnatafuta nafasi, basi bakieni katika uadilifu, yazungumzeni maneno kwa viwango vyake, uchungeni Uislamu wenu. Ikiwa Allah amekadiria wewe kuupata huo uongozi, utapata shekhi. Una haja ya kuwakanyagia watu, una haja ya kuwazulia watu, una haja ya kuwachafua watu na familia zao. Kama Allah amekadiria kupata uongozi utapata, na kama Allah hajakadiria wallahi hupati. Hata ukiwachafua watu, wangapi wamekosa? Na ni mabingwa kuwachafua watu. Wako wanazurura tu huku, hana uwenyekiti wala ujumbe, chali, na Alimaliza maneno yote kuwachafua watu. Sasa hana sura ya kuangalia baadhi ya watu, akikutana nao hawezi kuangalia. Mtu alizua maneno ya uongo, watu wanazungumza siri mpaka za chumbani, mambo ya mke wa mtu, mambo ya mzazi wa mtu, mtu anazungumza mambo ya kifamilia kwenye majukwaa ya kisiasa. Ittaqillah anta. Uko wapi Uislamu sasa? Kweli umekunywa maji ya bendera kiasi hicho? Yamekudhuru mpaka umesahau ghera ya Uislamu? La, hatukubali jambo hili, lazima tuwaambie Waislamu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.